Ahlan wasahlan marhaban popote hapo ulipo mpenzi mtazamaji. Ni Jumamosi tarehe 31 mwezi huu wa Julai mwaka 2021. Mwezi umekamilika. Tunasubiri kukaribisha mwezi Agosti. Karibu basi kwenye jukwaa hili la Dira ya Magwiji. Nikufahamishe mengi tuliyokuandalia kwenye dira hii ya Magwiji, taarifa za humu nchini, za kimataifa na vile vile za spoti. Kwenye spoti ni kwamba Omanyala, kongole kwako, umetuwakilisha vilivyo, tunakutakia kila laheri. Nitakupasha zaidi kwenye taarifa za spoti, lakini kwanza kabisa tupate vidokezo, kisha nikuletee taarifa zenyewe kwa ukamilifu. Karibu.
We are welcoming all Kenyans to come and get their vaccination, be they first dose, be they second dose.
Serikali yapokea dozi 400,000 za chanjo dhidi ya COVID-19 kutoka Uingereza, huku kiwango cha maambukizi ya ugonjwa huo humu nchini kikifikia asilimia 15.6. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha asema serikali haitalegeza kamba kwenye agizo lake lililopiga marufuku ukodishaji wa mabasi ya shule. Na mwanariadha Ferdinand Omanyala aandikisha historia kwa kuwa Mkenya wa kwanza kufuzu kwa nusu fainali ya mbio za mita 100 kwenye michezo ya Olimpiki. Naam, hizo zilikuwa vidokezo, taarifa kamili. Lakini kwanza kabisa mwenzangu wa lugha ya ishara anaitwa Byron Abuli. Karibu Abuli. Na vile vile waweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya YouTube, Twitter, Facebook na Instagram, yote ni @KBC Channel 1 na pia @PaulineSheghu. Taarifa kamili. Mimi naitwa Pauline Sheghu. Tunaanza na masuala ya elimu. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha anasema serikali haitabatilisha agizo lake kuhusu maamuzi ya mabasi ya shule. Magoha alisema baadhi ya wasimamizi wa shule wangali wanaruhusu kutumiwa kwa mabasi ya shule kwa shughuli ambazo hazihusiani na masomo. Magoha amewaonya wasimamizi kama hao wa shule kujiepusha kukodisha mabasi kwa shughuli nyingine.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha anaonekana kutoyumbishwa na shinikizo kwa ofisi yake kubatilisha agizo kuhusu matumizi ya mabasi ya shule kwa shughuli zisizo za kimasomo. Kwenye taarifa kwa vyumba vya habari, Profesa Magoha alisema Wizara ya Elimu imefahamishwa kwamba baadhi ya wasimamizi wa shule wangali wanaruhusu matumizi ya mabasi ya shule kwa shughuli ambazo hazihusiani na masomo. Aidha, Profesa Magoha alisema baadhi ya shule zinakosa kuzingatia kanuni za Wizara ya Afya kuhusu umbali unaohitajika kati ya wanafunzi kwenye magari na hivyo kuwaweka wanafunzi kwenye hatari ya kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19. Magoha anasema wasimamizi wa shule sharti wahakikishe uzingativu kikamilifu kanuni za Wizara ya Afya za kuzuia msambao wa COVID-19. Magoha amesema hatua kali zitachukuliwa dhidi ya watu binafsi ama makundi yatakayopatikana yakikiuka agizo kuhusu matumizi ya mabasi ya shule. Kevin Wachira, Dira ya Magwiji.
Naam, onyo hilo kutoka kwa waziri wa elimu, wenye mashule mwache kutumia mabasi ya shule kwa njia isiyostahili. Tukiachana hayo ya elimu, tuangazie masuala ya afya, ambapo Wizara ya Afya imesema imebadilisha sera kuhusu utoaji chanjo dhidi ya COVID-19 ili kuhakikisha kila mtu anachanjwa bila kuzingatia ikiwa alipokea dozi ya kwanza au la. Kenya leo ilipokea shehena ya dozi 410,000 za kampuni ya AstraZeneca kutoka nchini Uingereza. Chanjo hiyo inatarajiwa kupiga jeki katika juhudi za Kenya za kukomesha msambao wa COVID-19 kupitia utoaji chanjo kwa wote.
Kuwasili kwa dozi 410,000 za chanjo ya AstraZeneca kutoka Uingereza hii leo kumepiga jeki kampeni ya serikali ya Kenya ya kutoa chanjo dhidi ya COVID-19. Dozi hizo ni sehemu ya dozi 817,000 zilizoahidiwa kutolewa kwa Kenya wakati wa ziara ya hivi majuzi ya Rais Uhuru Kenyatta nchini Uingereza. Wizara ya Afya imesema itaanza kutoa chanjo ya kwanza na ya pili.
We are welcoming all Kenyans to come and get their vaccination, be they first dose, be they second dose.
So if you've not received your first dose of AstraZeneca, we are welcoming you to come and get your first dose. If you're due for your second dose, you're also being welcomed to come and get your second dose.
Maswali yalikuwa yameanza kuibuka kuhusu muda wa kuharibika kwa chanjo hizo.
If you're bringing us vaccines and the vaccines have a little under 8 weeks to expiry, we shall not be able to receive them just because of the logistical arrangements that need to take place in deploying the vaccine.
Wiki hii serikali imesikitishwa na ongezeko la visa vya chamko jipya la ugonjwa wa COVID-19.
Our medical facilities, especially here in Nairobi, are overstretched. And this is true for most amenities, but even more so for the critical ICU beds.
Serikali ya Uingereza imeahidi kutoa dozi milioni 100 za chanjo kwa mataifa yanayozihitaji.
If you have the opportunity to get vaccinated, do, because you're not just protecting yourself, but you're protecting your friends and families and those who are around you.
The safety of the world lies in sharing the full complement of the available vaccines to ensure that safety is spread equitably across the world.
Those that are vaccinated, but in fact everybody. We need to continue to honor those commitments of making sure that everybody's safe.
Kenya itapokea dozi zaidi 407,000 ilizokuwa imeahidiwa na Uingereza. Kufikia sasa, zaidi ya watu milioni 1.7 wamechanjwa dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 humu nchini. Wakati huo huo, waziri wa uchukuzi James Macharia amewahimiza wadau katika sekta ya uchukuzi wakiwemo abiria wazingatie kikamilifu masharti ya kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Kuwasili kwa dozi hizi zaidi ya 400,000 kutoka serikali ya Uingereza kunaashiria kwamba vita dhidi ya COVID-19 vinazidi kupigwa jeki, huku Wizara ya Afya ikitoa wito kwa Wakenya kujitokeza kwa wingi na kupata chanjo. Nancy Okware, Dira ya Magwiji.
Shukran sana Nancy Okware kwa taarifa hiyo. Tuzidi kuzingatia masharti yaliyowekwa na serikali kuhusiana na msambao wa COVID-19. Tukiwa kwenye masuala hayo hayo ya COVID, Kenya imenakili visa vipya 1259 vya COVID-19 kutoka kwa sampuli 8081 zilizopimwa. Hii inawakilisha kiwango cha maambukizi cha asilimia 15.6. Jumla ya visa vya ugonjwa huo vilivyonakiliwa humu nchini kufikia sasa ni 203,213. Wizara ya Afya imesema watu 5,000 zaidi wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo humu nchini na kufikisha jumla ya watu walioangamia kuwa 3,931. Wagonjwa 498 zaidi wamepata nafuu. Kufikia sasa watu milioni 197,526,219 wamebainishwa kuwa na ugonjwa huo ulimwenguni, ambapo milioni 4,212,567 wameaga dunia. Kwa wale wanaoendelea kuuguza ugonjwa huo wa COVID, tunawatakia afueni ya haraka, na kwa wale waliopoteza wapendwa wao tunasema pole. Tuangazie masuala ya washukiwa hapa. Maafisa wa upelelezi wamewakamata washukiwa watatu huko Juja, kaunti ya Kiambu, na kunasa zaidi ya kadi 100 za simu na rununu kadhaa. Washukiwa hao watatu wanaoaminika kuwa wanafunzi wa chuo kikuu cha kilimo na teknolojia cha Jomo Kenyatta pia walipatikana na bangi.
Washukiwa hao watatu wanaodaiwa kuwa wanafunzi katika chuo kikuu cha kilimo na teknolojia cha Jomo Kenyatta walikamatwa ndani ya nyumba karibu na chuo kikuu hicho. Akiongea katika ofisi za idara ya upelelezi huko Juja, afisa mkuu wa upelelezi Richard Maura alisema maafisa wake walifahamishwa na umma kabla ya kuvamia maficho ya washukiwa hao, na sasa wanashirikiana na kitengo cha idara ya upelelezi cha kushughulikia uhalifu wa kimtandao kubaini uhalifu uliotendwa kwa kutumia kadi hizo za simu.
We received a message from members of public, Good Samaritans, from within Juja, that there was a house. They were suspecting some suspicious activities have been going on. We immediately dispatched a team from the National Police Service Juja, a combined team that was to undertake the assignment. And they were led by the Good Samaritan to the house that was suspected. And upon gaining entry, they found three young men aged between 22 2 to 25 years. And in there, they were able to recover over 100 registered lines and SIM cards, which we believe are being used in commission of crime.
Kwingineko, polisi wamewakamata watu watatu wanaoaminika kuwalaghai wahudumu wa huduma za kutuma pesa huko Isiolo. Mary Wangari Hinga mwenye umri wa miaka 32 na Samuel Maina Ndirangu mwenye umri wa miaka 36 toka mtaa Utawala pamoja na Josephine Chesang Tanui mwenye umri wa miaka 31 kutoka Nakuru walikamatwa katika kaunti ya Samburu kufuatia malalamishi kadhaa ya wahudumu wa maduka ya M-Pesa. Watatu hao wanasemekana kujifanya kuwa wahudumu wa M-Pesa na kuenda katika maduka ya biashara wakihadaa kuuza kadi za simu na bidhaa nyingine kabla ya kuwaibia fedha kimtandao wahudumu wa maduka hayo. Gari aina ya Toyota Vitz ambayo washukiwa hao walikuwa wakitumia pia lilinaswa. Nikiripotia Dira ya Magwiji, jina langu ni Yusuf Hilou.
Ni wakati wangu wa kupunga hewa kidogo baada ya taarifa hiyo ya uhalifu. Nitarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali mpenzi mtazamaji.
Nimewatumikia wote watu wa KANU zaidi ya miaka 13, na ninajua wengi zaidi mlitaka nisimame, si ndio? Ngoja, they come a time when the nation is more important than an individual.
Ala, hehe, Nissan Serena ndio hii, na unaweza kuwa wewe ndio tunapigia simu. Kodi ya Nissan Serena ni NS, alafu kisha kwenye amount ni 50 bob. Hii Nissan Serena tunakupatia na shilingi 50.
Kujiunga na Quickbid ni rahisi. Enda kwenye M-Pesa, bonyeza Paybill kisha weka business number 4032353. Kwenye account weka kodi ya bidhaa unayotaka na bid yako ya chini zaidi. Kwa mfano TV 16, kisha weka shilingi 20 tu kama idadi yako. Weka bid yako pia kwenye www.quickbid.co.ke. Kumbuka, bid ya chini zaidi ya kipekee ndiyo hununua. Quickbid, bidhaa bora kwa bei ya chini.
Kupata Zaburi 18 mstari wa pili, dial star 811 star 817 hash. Mwenyezi Mungu ni mwamba wangu, ngome yangu na mkombozi wangu. Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia ninapohitaji kuwa salama. Zaburi 18 mstari wa pili. Zaburi 18 mstari wa pili, dial star 811 star 817 hash. Star 811 star 817 hash.
Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye awamu yetu ya pili. Tunaangazia masuala ya siasa. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anasema chama hicho sasa kinazingatia kubuni muungano thabiti kwa uchaguzi mkuu ujao baada ya kugura kutoka kwa muungano wa NASA. Musyoka ambaye angali anaonekana kujaribu kumrai kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kujiunga na muungano wa One Kenya Alliance ameridhishwa na hatua ya ODM kuondoka kutoka muungano wa NASA, huku akiahidi kupatanisha zogo kati ya ODM na vyama vingine tanzu vya muungano wa NASA kuhusu ugavi wa fedha za kufadhili vyama vya kisiasa.
Kiongozi huyo wa chama cha Wiper akiwa Nyali, kaunti ya Mombasa, alitoa wito kwa vinara wenza wa muungano wa NASA uliosambaratika kujiepusha kukipeleka mahakamani chama cha ODM kuhusiana na zogo la ugavi wa fedha za kufadhili vyama vya kisiasa. Kalonzo, ambaye tayari chama chake cha Wiper kimeahidiwa kupokea mgao wake kutoka kwa chama cha ODM, ameahidi kuongea na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ili kusuluhisha suala hilo kwa njia ya ukakamavu.
I don't want to be seen kwamba sisi tulikuwa tunafukuzana hatuna pesa. We have big ideas to deal with. Those other things are small.
Kalonzo hata hivyo alieleza kuridhika na hatua ya vyama kugura kutoka kwa muungano wa NASA, akifichua kwamba makatibu wakuu wa vyama tanzu vya muungano huo watamwandikia barua rasmi msajili wa vyama vya kisiasa kuwasilisha uamuzi huo, huku kukiwa na mipango ya kubuni muungano wa One Kenya Alliance.
And we welcome every friend who wants to act in the best interest ya kuokoa nchi hii kutoka kwa wafisadi ajiunge nasi.
Because already the body is dead. The person called NASA is dead. We're only waiting for the interment of the body. And secondly, we are waiting for the day to celebrate the times and lives of NASA and to read the eulogy of NASA.
Kiongozi huyo wa chama cha Wiper akitumia fursa hiyo kushutumu mfumo wa kiuchumi wa naibu rais wa kumpa uwezo wa kiuchumi mwananchi, akisema mfumo huo utaleta ufisadi serikalini.
Hatuwezi kukaa huku watu wapore akili za wananchi na tabia ambazo ni mbaya za kujaribu kuelekeza ati mafikra juu ya bottom up, whatever you're calling it, na ufisadi na kuabudu wafisadi.
Haya yanajiri huku seneta wa Baringo Gideon Moi akifichua kwamba atawania urais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Seneta huyo wa Baringo anasema yuko tayari kwa jukumu hilo kwenye hatua ambayo huenda ikayumbisha azma yake kwenye muungano wa One Kenya Alliance.
Jeptoo Martin nitangaze. You know, I don't have to state the obvious. So, unless they say, unless you're the stranger in Jerusalem.
Wakati huo huo, spika wa bunge la taifa Justin Muturi ametoa wito kwa wagombea uchaguzi kwenye uchaguzi mkuu ujao kukubali wanaposhindwa ili kulinda amani na utulivu humu nchini baada ya uchaguzi. Muturi, ambaye tayari ametangaza kwamba atawania urais kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao, anasema rufaa nyingi za uchaguzi mahakamani huenda zikazua hali ya taharuki humu nchini.
Uende ukafanye kazi zingine. Rudia mama nyumbani, mwambie kura hazikutosha, tuendelee kulima ama kufanya biashara zingine. Tusikue, hapana, hakuna haja kuleta vita kwa sababu ni contest.
John Jacob Kuria, Dira ya Magwiji.
Join me on Saturday on The Living Legends. We are honored to host Dorothy Kweyu, OGW, media consultant and revised editor. Also, May 2020 recipient of the Lifetime Achievement Award. December 2020, the Kenya Editors Guild Distinguished Service Award.
The Promociones Dorado attack has thrown Sami Callihan and Mance Warner together. Oh, that's disgusting. He is completely disgusting.
This is the last thing that I ever thought I'd see.
Well, you and me both.
These two maniacs teaming up,